Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rukia Ali. Nafikiri wengi wenu wanijua na wengi wenu hawanijui. Kwa hivyo ni mimi mama ambao napenda kusaidia sana watu kwa wenye shida ya kizazi. Kama mtu hajapata mtoto, namsaidia, namkanda, kama angalia kizazi chake, nijue shida iko wapi. Ushafahamu shida yoyote ambayo nitaiona pale ndio ambayo nitakusaidia. Hata mtu kutoka Ulaya pia lazima aje nimwangalie kizazi chake, sio nipelekea dawa kwa message itakuwa haifaidi chochote. Lazima mtu aje, kama ataka dawa lazima mtu aje nimwangalie kizazi ndio apate dawa. Shida yoyote natibu, shango, mwajuu, infection, nguvu za kiume. Mwanamke yoyote kama ana shida, yani kama atoa maji au pengine na harufu mbaya inatoka, pia dawa ziko za infection. Na upande wa ukunga, lazima mtu mwanaye amwekee kungwi, yani amwerevushe kungwi, amfundishe adabu na heshima, kwa sababu wasichana wetu wa leo ndio hao wanakuomezao hawana hata moja wanalojua. Lazima msichana wako umtilie kungwi, amfundishe jinsi anavyokaa na mume wake. Lazima hiyo, sio ndoa siku mbili na kipande watu washatana. Mwanamume amekwenda kutuma, siku za kutuma, kutafuta mahari kukuletea wewe, amtaka msichana wako. Ikikoma, msichana wako ni mjeuri, msichana wako hajui kupika, hana stara yote anayojua. Lazima umtulie kungwi apate kumfundisha msichana wako adabu na heshima, jinsi kukaa na mume wake. Na nyinyi wanaume lazima mutii wake wenu, sio mwapunguzie wake wenu starehe, ushaelewa? Au mnyime mke wako matumizi, ushafahamu? Lazima msichana ametoka kwao amekuja kwako, lazima umtimizie haja zake zote. Na sisi kina mama lazima tuwafundishe watoto wetu adabu na heshima. Adabu ni kitu cha bure, akinunuliwi dukani. Lazima umfundishe mtoto wako adabu na heshima, sio mtoto wako kwako ni mjeuri alafu nenda kwa mume nao akafanya ujeuri kama huo, itakuwa si ndoa hiyo, hiyo itakuwa ndoa siku mbili na kipande. Lazima mtoto wako kutoka kwako nyumbani atoke na adabu na heshima, hiyo ni lazima. Lazima utafutie kungwi amfundishe mtoto wako jinsi ya kukaa na mume wake. Na sisi kina mama lazima tufanye subra na imani kwa ndoa za watoto wetu. Sio mtoto wako ametoka tokako amekuja kukwambia mambo ya mume wake, mume wangu ni hivi, mume wangu, ukamchukulia mume hasira. Lazima umweke mwanao kwanza chini, ujue kosa liko wapi. Sio utoke wewe haraka haraka uende mwanamume wa watu. Na yule mwanamume naye lazima ana wazazi wake, atakapokusikia atakuwa hapa kuna tena cha ndoa. Atakuwa si ndoa tena, atakuwa makruhu. Ushafahamu? Mambo ni kama hayo. Yaani kuna mengi ya kuzungumzwa, kuna mengi ya kuzungumzwa, kuna mengi ya kuzungumza. Mwanamume yoyote kama hana nguvu za kiume, dawa ziko zinapatikana. Mwanamke kama hana hisia na mume wake, dawa ziko zinapatikana, dawa ziko. Mtu yoyote kama hajapata mtoto, jaribu, usivundike moyo maadamu Mungu yuko. Nang'ana huku na huku, usivundike moyo kabisa. Mwenyezi Mungu apatie vizazi vya heri kwa kila anayetaka mtoto inshallah. Mwenyezi Mungu apatie kizazi kenye heri ya Rabbi. Na wenye watoto pia inshallah Mwenyezi Mungu ajalie watoto wenu watii waume zao na wazazi wao inshallah, na wazazi wa kila mtu pia. Ushafahamu vizuri. Kwa hivyo shukrani. Kwa maelezo zaidi utanipigia simu. Namba yangu ya simu ni 0720705302 na namba Airtel 0755141188. Napatikana Barisheba, Barisheba stage, kuna patrol station hapo. Ukinipigia simu utanipata.